KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mpenzi mtazamaji wa KASACO Media, Chazi Msambi Lengelela nikiwa na Wolke, tunakuletea mashindano makali sana ya Kasa Cup. Timu ambazo zinakutana uwanjani bwana ni timu ya Bilombe na timu ya Chipukizi kutoka ile Trois. Na sasa hivi wanapeana mikono kwa kuashiria mchezo ni upendo. Watu wa Chipukizi ndio jinsi wanavyoingia kwa madaa. Chipukizi wana jezi ambayo ni rangi ya kijani, alafu timu ya Bilombe wana ile ile rangi yao ya blue ikiwa na mistari myeupe, kiwanda cha Adidas hichi. Bila shaka picha za kumbukumbu zinaanza kupigwa. Mwenda pole muda mrefu sana alikuwa hajaonekana kwenye kamera na leo yupo. Picha kumbukumbu kwa upande wa timu ya Bilombe wanaipiga hapa. Nikianza kutaja kikosi cha Bilombe, amesimama Kabura Pridaje, Alex Ntabiro, Mulumba Yusufu mzaliwa Masa, Gabriel Ngandu, Kilozo Mohize, Mlongeta Mialano, Jacques Kaula White, Raymond Kabwe, Jean Master pamoja na Shukrani Zakaria. Kikosi cha timu ya Chipukizi wanachemsha chemsha wao kwa mbali, sidhani kama wana haja hata kupiga picha. Holka, jitambulishe kwa mashabiki, labda hawajasikia sauti yako.
Okay, habari, nafikiri mpo salama japokuwa hatuonani jamani. Okay, mimi ni Style 73 na pia tupo kwenye derby kali sana. Chipukizi pamoja na JH Bilombe. Tunakuja kuona mashindano haya. Tuone mambo yatakuwaje au unasemaje? Maana najua Chipukizi ni watu ambao wanajiamini sana, afu siku nyingi sana hawajakutana na Bilombe. Afu leo ni derby ambao kidogo itakuwa inachangamka sana. Natumai kwa hivyo. Pale namuona Kaula. Najua yale maonyama yake atayafanya sana kama anavyofanyaga. Tunawaona Chipukizi wanakuja mbele ya kamera za KASACO Media, wanakuja kushika picha. Oh my God. Bahati mbaya hawakushika picha, wameambiwa kuwa wanaenda na muda. Wanaenda na muda, ni muda wa kuanzisha sasa. Hii tunaita dabi gani?
Ai, sio dabi.
Hii tunahitaji sasa.
Huu ni mtanange tu.
Okay, tupo kwenye mtanange huu hapa wa JH Bilombe pamoja na Chipukizi. Na imani hii hapa mashabiki mtafurahi sana, au sio? Nipo na mwanangu Chazi Msambia tukiongozana na kameramani Omikan Kikofia. Nani ambaye kabisa wanamkubali kwa Chipukizi?
Namuona huyu anamuita nani yule captain wao huyu hapo katikati.
Kwa tunamuona captain akitayarisha timu yake, akitayarisha.
Haya, wanaingia uwanjani.
Ni tayari sasa kwenye mtanange huu hapa wa JH Bilombe pamoja na Chipukizi.
Haya bwana, tayari ilikuwa nikimpatia kwanza Holka leo atutambulishie bwana.
Ila nikiangalia huku naona Chipukizi wameanza vibaya ise. Wameanza na kasi sana. Kwa hiyo naona hapa kitu kitakuwa kikali hapa.
Ya kila kitu kitakuwa vizuri eh? Na sasa hivi goalkeeper wa Bilombe ndo ambaye ana mpira. Wameachia mkwaju wa mbali sana, inakuwa ni shuti off target. Bwana Kabura Pridaje. Haya, anaanza haraka haraka kwa walinzi wake. Mpira unabutuliwa kule, lakini unashikwa vizuri. Bado Horika amepoteza mali ile pale. Sogeza tena boli huku. Mzaliwa anawacha uende mje. Wanakuwa ni wakurusha. Haya, wanarusha vizuri sasa. Namba 8 sasa anaushika vizuri mpira ule pale. Najaribu kusogeza lakini mali inachukuliwa. Katikati uwanja namba 5 Ja Master anaacha nyuma huku. Kilozo anaubutua mbele. Cheza na Kabwe Raymond. Sogeza mali ile pale akintafuta Lika. Bado anao anajaribu kuchekecha. Pembeni huku kwake Alex Ntabiro. Unatolewa mje. Wakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Chipukizi. Watoto Baba Juma wana uwanja wao ambao unaitwa Baba Juma Stadium.
Rusha haraka haraka Ntabiro, lakini ameukosa kosa na kurusha tena kuelekezwa upande wa timu ya Chipu. Rusha fasta fasta, naambia rudieni, nilikuwa bado sijaona vizuri. Nipo na Omi bwana, kama na kikofia. Haya, wanarusha chapuchapu, wanakwenda sasa vijana hawa wa Chipu. Finya mtu kabisa hapa, nambari 15 Nyonkuru anauinua kule, lakini umezuiliwa vizuri sana. Wanaanza sasa vizuri. Mulamba Yusuf anasogeza huko, lakini unabambatiza mtu. Twende vizuri, wekwa chini. White amechezeana makosa Jean Kahula na ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe. Haya, nachongwa vizuri akitafuta namba 8 Jafari, lakini ameshindwa kuufikia mpira. Hali ya hewa bwana, kibaridi kwa mbali sana, lakini ndasi mrefu hapa tutahudumiwa kwa mvua.
Tutahudumiwa na maji ya baraka.
Ukikimbia maji ya mvua bwana, unakuwa umevunja mwiko. Kwa wale wa ndugu zetu wa acha niwafiche. Ngoma ni ya kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Chipukizi. Haya, wanarusha haraka vijana hawa wa Bilombe wanatoroka. Toa ngoma ile pale nje, na ni kurusha kuelekezwa upande wa Chipukizi. Alikuwa amekimbia kwa kasi sana mchezaji wa Bilombe Jean Master, anamuita TK Master, Jean Master tena. Mpira unagongwa kofi yale pale, lakini unakwenda mje, inakuwa ni goal kick. Nei, tazama vizuri huu mchezo, utachambua kidogo kuhusiana na huu mchezo, afu utatueleza nini kinasababisha wao wasipate mabao timu nyingine. Mzaliwa Masa amepoteza mali ile pale. Haya, shika sasa Edina Hazard. Edina Hazard anaanza nyuma tena huku, bado heka heka ndani ya box ya timu ya Bilombe. Papatu huku, lakini unakolewa na Alex Ntabiro. Tuliza tena kwa kifua, namba 6. Sogeza mali ile pale kwake, unapaishwa huku, shika vizuri kabisa on target. Na yupo chini mchezaji wa Bilombe, vijana wa Peter Onesmo. Nisaidie kuandika maji.
Simu yangu.
Ndio nikushikie. Haya, Jakaula. Chonga fyongo nzuri hapa, lakini amekanyaga kichwa cha nyoka. Alex Ntabiro anakwenda nao hatari. Ntabiro anashusha majaro safi kule, lakini unaokolewa. Simama vizuri kabisa.
Ipi? Naanzia wapi?
Wanaanza tena huku. Edina Hazard shusha kwa kichwa, tuliza kwenye pakata mpira ule pale. Bado anakwenda vijana Onesmo. Shusha chini huku. Namna gani Nyonkul? Sogeza kwa Kazari, lakini amekataa hapa. Haya, Master shusha vizuri huku. 21 sasa anakwenda, lakini bado unamgonga kwenye kifua na wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Bilombe GHA. Aha. Mchezo ni hatari kweli kweli. Kuna kipindi vijana hawa wa Onesmo walitandika Feba, wakasema tukikutana na Bilombe atafia mikononi. Na alosababisha mchezo uwe mgumu sana alikuwa ni msemaji wao enzi hizo, Baba Juma. Mwisho wa siku bwana, nikwambie kilichotokea. Haya bwana, nitakuja kuwaeleza baadaye. Okay, cheza head unatolewa mje. Jacques Ula White gonga pembeni kwa Kerika, bado anao. Anacheza na Chaki Rika, bado anaangalia. Rika ataanza na nani? Jacques Aul. Ntabiru Alex. Ntabiru bado anaangalia, anagonga chenga kwanza, anaanza mali tena huku. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale kwake Master. Oh, White. Anashusha majaro safi ndani ya box. Oh. Gonga header lakini amekataa. Bado tabu ipo pale pale. Kabwe shusha nyuma kidogo huku. Bado papatu papatu ile pale. Nini? Kona. Kona.
Hiyo ya kwanza kabisa timu ya Bilombe kuipata. Mchezo wa kwanza wa timu ya Chipukizi walipata zao pointi 3. Sasa hivi wakitoa draw wanakuwa na pointi zao 4. Bilombe ndio mchezo wao wa kwanza huu, ikiwa sijakosea. Mashabiki wanazidi kumiminika. Tunaarifiwa kumebaki siti 4 tu.
Namba.
Haya, koni inachongwa vizuri. Hata namna gani White Jakaula amejishika kichwa tu. Alikuwa amesimama kama imamu ambaye anaswalisha. Tungezungumza mengine hapa. Dida goalkeeper alikuwa anashangaa, lakini alikuwa na mchango mkubwa sana kwa kuondoa jahazi lile. Bado wanakwenda tena Bilombe. Namna gani? Shikwa vizuri, master amezuiliwa pale, mipango imetubuliwa. Haya, gonga heda nzuri katikati uwanja. Kaula Ntabiro Alex anajaza huku akintafuta Raymond Kabwe. Shika vizuri Didas. Haya, wanaanza sasa vijana wa Peter Onesmo. Chipukizi wanatafuta mpenyo kwenye chaki kule, amesimama Edi Nazari, lakini unatolewa nje, faida kwa timu ya Chipu. Sogeza mali ile pale, lakini agongwa kofi zuri, unatolewa nje, wa kurusha tena. Kiupepo ndo hivyo kinachotupiga kutoka mashariki. Kipindi cha kwanza milango bado ni migumu, dakika ikiwa ni ya 8. Sogeza mali ile pale, lakini unaokolewa vizuri. Bado tabu ipo pale pale, mkwaju wa chini chini, hakuna mtu anauwahia rika, lakini unakwenda. Hii mvua hii. Hey. Haya bwana, rusha haraka haraka Ntabiro, cheza na mtaalamu hapo, wanajaribu kunitafuta rika, fuata kwa kasi sana kabisa mpira ule. Hamisi anacheza na golikipa wake Didas Mto. Didas anaanza pembeni, anainua katikati uwanja, lakini umekataa. White Shakahula mtaalamu Alex Ntabiro agonga kwa, lakini unakataliwa. Mipango imetubuliwa na Thomas Mwizi. Wa kurusha tena kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi, timu ya Baba J, Baba Juma ile maarufu sana. Hoka, subiri tuone jahazi lile bado. Ehe, Jakaula White gonga kisigino kwake Alex Ntabiro, jaza majaro kule na gongwa ida nzuri, tuliza tena kingine, bado tabu ipo pale pale. Master acha pembeni kule, kuachwa mbali sana, lakini kona kama Samuel Volka. Unavyoona jinsi mchezo unavyokwenda, bado mbilinge mbilinge, Bilombe wamekwisha fika golini mara nyingi kuliko timu hii ya Chipukizi. Wanaweza wakapata bao hapa.
Okay, wanaweza wakapata ndio, lakini tuseme kwa Alex anajitahidi kidogo sana. Alex anajitahidi kwa kuwa anapeana pace, kwa kumpa wenzie pace. Lakini tukisema kwa Gradele Yusufu alijitahidi sana ili
Haya, kona ho! Kona nyingine,
Okay, tuseme hapa ni kona ya ngapi? Kona ya tatu ya mchezo.
kona ya tatu hiyo.
Kona ya tatu ya mchezo. Hii hapa ni opportunity nyingine sana kwa JH Bilombe. Tuangalie hapo watafanyeje.
Haya, nimemwacha nani? Ntabiro, Alex Ntabiro. Angalia what happened. Anataka kumwibia kidogo. Shaki Bendera anasema weka hapo hapo bwana, nishajua hizi mechi zenu mimi. Sije kasemekana aliyosababisha bao liingie ilikuwa ni mimi. Haya, kona inagongwa Tadio. Gonga kwenye nyavu kwa nje. Ungekaa vizuri ungeenda moja kwa moja, lakini Didas alikuwa ameufuata.
Ila nikiangalia hali ya hewa imesababisha mashabiki wengi sana kurudi manyumbani. Sema wangepiga hapo wangekusha rudi mapema sana.
Haya, Moize Thomas pembeni hapa kwake Nyankuru, anza nyuma tena Thomas Moize mekata tamaa, ngome na kwenda mji na kwenda kurusha kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi. Mtabiri anakwenda kurusha, anazuiliwa pale, kawekea stop, inakuwa ni foul na gongo kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi. Aliwekewa Rika fundi kweli kweli huyu. Watu wa Alliance watakaje kumuona, aliwashangazaga. Haya bwana, Ntabiro anajipanga kugonga free kick na amesimama mtu mmoja kama ngao vile. Haya, nachongwa kule namna gani, anagongwa kichwa. Jacques Kaula anatetelea utepe wake, anarudisha mali ile pale, lakini bado nagongwa kichwa kizuri kabisa. Wanaanza tena. Oho, haya wanakwenda gonga mpira ule pale, lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa hapo na Kilozo. Anafuata kwa kasi, lakini unakwenda mtu anakwenda kurusha kuelekeza upande wa Chipukizi. Hali ya hewa ndio hivyo tena, mazingira ya hapa kwetu itatubidi tukate kwa upande wa sauti, lakini tutulie kwanza, tuangalie jinsi gani tutakavyocheza na hali ya hewa. Jacques Kaula White namna gani cheza na chaki huku, wanaofuata kwa kasi sana mpira ule pale, bado hatari nini, goal kick. Hehe.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.